Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Ndugu wapendwa katika Kristo, ni Alhamisi katika juma la saba, kipindi cha kawaida mwaka B wa Kanisa. Na somo letu la kwanza linatoka katika barua ya Mtakatifu Yakobo sura ya 5 aya ya 1 hadi ya 6. Na somo la Injili linatoka katika Injili ya Mtakatifu Marko sura ya 9 aya ya 41 hadi ya 50. Wapendwa, ni kweli kuwa tupo katika ulimwengu unaotufunza kujinyakulia mali nyingi tuwezavyo. Utajiri wa kidunia ni tamaa ya kila mmoja wetu. Hatari ya mila hii potovu ni kumsahau kabisa Mungu na hata kujitafutia mali za kidunia kwa njia zisizo za halali na hivyo njia zisizompendeza Mungu kabisa. Wengi tupo tayari wengine waumie ili sisi tufaidike, mwingine akose ili mimi nipate. Ndio mtindo uliosheheni katika ulimwengu wetu. Mfano mwema ni ubadhirifu wa mali ya umma kupitia njia fisadi unaoendelea kuwa ugonjwa mkuu katika nchi zetu. Na yote haya, ndugu zangu, yanaanzia hapa chini kwenye mimi na wewe, yeye na yule. Kukusanya hazina mpaka siku ya mwisho, Yakobo anavyotuambia, ni kuwa tunakosa kuwajali wengine ambao wanatajwa kama waadilifu kwa kukosa kuwapa haki yao. Hili linatufanya hata kusahau kulinda maisha yetu ya kiroho. Kuwa yote haya tutayaacha hapa duniani, hilo tunasahau. Heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Somo la Injili linaendelea kutuhimiza kujiwekea hazina ya mbinguni kwa kutenda mema, hata kama ni kidogo tu. Wema huu unakuwa mfano bora wa kuwahimiza wengine pia kutenda mema, kwani mfano yetu mibaya nayo inaweza kuwapoteza wengine na kuwaongoza katika dhambi. Kwa hili, Kristu anatukumbusha kuwa sisi ni chumvi ya dunia, hivyo tunafaa kuongeza ladha kila tuendapo. Tunahimizwa kuyang'oa, yani kuyaacha yote yanayosababisha uhusiano wetu na Mungu kuwa mbaya, yote yanayotupelekea kuwa kwenye dhambi kila mara, hata kama ni ya kutupa sifa, heshima, vyeo, mali za hapa duniani. Kuwa na mali chache pamoja na kumcha Bwana ni bora kuliko mali nyingi pamoja na taabu. Tumsifu Yesu Kristo. Milele. Amina.